Naam, ni asubuhi njema mpenzi mtazamaji wa runinga Magharibi, ujambo popote ulipo na karibu kwa habari hizi za Magharibi asubuhi, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi huu wa 10 mwaka 2024, nikitumai kwamba umekuwa na usiku mwanana. Mimi ni Brandford Namuri. Tuanze na taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kwamba vijana kutoka wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wametakiwa kuwajibika na kujitokeza kutoa maoni yao kuhusu mradi katika jamii. Mara nyingi vijana hawashiriki katika kutoa maoni na mapendekezo kuhusu masuala ya miradi na kuwarai kupanda miti ya aina mbalimbali ikiwemo ya matunda ili kuhifadhi mazingira. Kwa upande wake Justus Kuwaka ameongeza kwamba mara nyingi vijana wameachwa nyuma katika masuala mbalimbali muhimu na kuwarai vijana kushika vitambulisho vya kitaifa ili kushiriki katika masuala mbalimbali ya muhimu ikiwemo kuwachagua viongozi.
Tunataka vijana wajibike, wa attend public participation, wapeane their views to make an impact in their community, wa hold leaders accountable ili wajue miradi gani imepangwa, ni pesa ngapi imepangwa na kama hizo miradi imefanywa vizuri. Na tunahimiza vijana, holding leaders accountable is not a mistake and it's their right as citizen, because hizi ni pesa zetu na hizi ni miradi zetu. Wasikose ku attend public participation, hata ikiwa na pesa isipokuwa waende watoe masuala zao ambayo community inataka. Pia tumewahimiza vijana wapande miti kwa wingi sana na kuembrace environment, na tunahimiza vijana wapande matunda, miti za matunda, in that it will be an income generating activity. Akipanda avocado, akipanda maembe, itamwezesha auze na apate mapato na atakuwa amechunga mazingira. Leo vijana wakuwe gender responsive na wahimize viongozi wao wanapochagua hizi kamati, kina mama wasiwache nyuma. Na tukisema gender inamaanisha pia wanaume pia wanaweza wachwa nyuma, but kwa jamii yetu sana sana tunaona ni kina dada wanawachwa nyuma. So wanapochagua hizi komiti za ward wasiache wamama nyuma na wasiache wasichana nyuma. Na tunaposema gender responsive budgeting, tunataka bajeti ikuwe inclusive of everyone, watoto wasichana, watoto wanaume, kina mama kwa wanaume. Hiyo bajeti yetu ishughulikiwe. Kama ni vitu za gender based violence, budget iwekwe ishughulikie kina mama sana na watoto ambao wanaumizwa na vitu za gender based violence kwa community. We want our budget to be very inclusive. Hiyo ni county budgets, national budgets.
Hatutambui kama vijana na hatujui nafasi yetu katika nyanja mbalimbali katika kaunti na katika nyanja za juu. Hatujijui tuko upande upi, ila tunataka kupata nafasi ambayo tunasimama kama vijana, haswa katika usimamizi wa bajeti ya county government na pia national government. Hamasisho kuu ambapo ningeomba vijana, kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho, tuweze kuchukua vitambulisho. Ukiwa umefika katika umri ambao wa kuchukua kitambulisho, chukua kitambulisho ili kesho hii ukiitwa kiongozi ujue umewajibika kivipi.